Watu wa Mungu hawaioni. Nimetoka kuangalia mahojiano ya Sativa na wenzake kupitia BBC. Kwa kweli yamenifariji sana. Inaonyesha ni kiasi gani tunaikaribia haki, kwa sababu serikali ya Mama Samia inachojua kufanya ni kufira watu na kuwaua watu, hakuna kingine. Masuala ya kuleta haki kwa wananchi hapana. Kazi yao ni kufira tu vijana, wazee, wanaume waliotunza marinda yao kwa utu na utulivu. Wao wakiwakamata kazi yao ni kuwafira na kuwaua na kuacha familia ziteseke kwa sababu ya upumbavu wao. Yaani mtu wewe ukishadai tu haki unakuwa muhaini, utakamatwa, utafirwa, utafanyiwa vitendo vya ukatili vibaya, utateswa, utafanyiwa kila aina ya udhalilishaji. Baada ya hapo wakuue, au baada ya hapo wakuachie sasa, huku wakiwa wanajua kabisa wameshakuvua utu wako na utulivu, kwa sababu haiwezekani mwanaume atunze rinda lake kwa utu na utulivu, alafu wewe uje ulitoe tu kwa nguvu. Mi sina shida na watu ambao wanaamua kufirwa wenyewe kwa hiari zao. Naongelea hawa wapigania haki mnaowakamata na kuwafanyia vitu vya ajabu vya udhalilishaji, mashetani wa mguu mmoja nyie. Mwisho wenu uko karibu. Very soon, soon and very soon. Nisamehe sana kwa maneno makali watu wa Mungu niliotumia, lakini ndio hivyo, ndio ni kufira. Yaani kazi yenu ni kufira tu. Askari wa Tanzania kazi yenu ni kufira tu watuhumiwa na kuwadhalilisha. Watuhumiwa wenyewe sio watuhumiwa, hawajafanya makosa yoyote, kuwabambikia tu kesi. Nyie subirini, mwisho wenu u karibu. Nawapenda sana, stay safe and kwaherini.